Lakini hili ni wiki la Tulia Trust kufanya shughuli ya kukimbiza bendera ya upendo iliyobeba ujumbe wa upendo, mshikamano na uwajibikaji. Na bendera hii itapeperushwa hapa wilayani Rungwe kwa takribani siku 7, tukishiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na kufanya usafi kwenye vituo vya afya, zahanati, lakini pia na mashule na masokoni. Na shughuli hii tulianza katika kata hii ya Kiwira pale Ilolo, lakini pia tulibahatika kupata nafasi ya kuja kwa hapa, lakini vile vile tulikwenda kumuona diwani ambaye naye alipata changamoto ya mtoto wake kufariki. Lakini baada ya kufika hapa, iko ahadi ambayo sisi kama taasisi ya Tulia Trust kupitia mkurugenzi wetu ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, lakini pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, tulifika hapa na kuahidi kwamba siku ya leo tungefika kwa ajili ya kutoa kiti mwendo. Lakini kabla ya kusema mwendo, ni wasihi sana sisi kama wanakiwira kudumisha zaidi upendo baina yetu. Tupendane sisi, tusaidiane, tushikamane, kwa maana tukipendana hakuna jambo ambalo litashindikana, na tukipendana kwenye upendo ndipo Mungu alipo. Pasipo na upendo tusitegemee kumuona Mungu, lakini tukiongozwa kwa upendo tunaamini Mungu atakuwa juu yetu na atatuongoza kufanya vitu vingi kwa wema. Lakini vile vile ni wasihi kuendelea kuliombea taifa hili, kumwombea rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuchapa kazi kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Tunaona maeneo mbalimbali anafanya makubwa, lakini sisi kama Watanzania jukumu letu ni kuendelea kumwombea ili azidi kutenda mengi mengi yaliyo mema kwetu, lakini kwa maendeleo zaidi ili tuweze kupata kila huduma kwa wakati. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tutakabidhi hapa kiti mwendo kwa ndugu yetu, lakini lile ombi ambalo alilisema la kuhusu miguu bandia tutaendelea kulifanyia kazi. Lakini sasa tukabidhi hiki kiti mwendo ili kiweze kumsaidia kutoka ndani yeye mwenyewe kuja nje na kwenda maeneo kadhaa, lakini swala la miguu tutaona namna gani ya kushiriki. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kukabidhi kiti. Asante sana.